Unadhani kwamba tatizo liko wapi yani? Kwa sababu tumeshatafuta dawa nyingi, mmetafuta dawa nyingi na mmetafuta kila aina ya mwarobaini, lakini ngoma inakuwa kama ngumu vile. Wewe unadhani tatizo liko wapi?
Tatizo lipo kwa uongozi. Uongozi, sisi hatuna uongozi. Uongozi wetu ni waongo, wanatudanganya sisi Simba, wanatuambia kikosi tumesajili, wachezaji tunao, tumesajili kikosi cha bilioni 5. Hii kikosi sio cha bilioni 5. Hii kikosi cha 200,000. Kikosi cha 200,000. Kama nasema kwamba kama kikosi cha 200,000 kutokana na wachezaji wanavyocheza, wachezaji hawana pulling, wachezaji hawana nguvu, yani wamechoka yani. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Simba Sports Club, mashabiki wa Simba tunasema kama wameichoka Simba, watuachie Simba yetu, tutamtafuta tajiri mwingine atuachie. Hata huyu Mo kama ameshindwa basi atuachie.
Mbona kama unatoa maneno makali vile? Kama unataka Simba yenu muachiwe, kwa hiyo unataka nani, kiongozi gani aondoke pale?
Aondoke kwanza Mangungu, aondoke tu wageni wote waondoke, watuachie Simba yetu.
Mama yangu we. Oh.
Na sasa hivi kama tukishakuwa tunabadilisha mfumo, tusiwe na mwenyekiti, sisi tusiwe na katibu, yani tuwe kama na kiongozi tu peke yake.
Mangungu aondoke kwa sababu gani ya msingi? Au kwa sababu alisema atamleta Manzoki na Manzoki hajaja?
Sasa hivi si habari za Mwamzoke hatumtaki tena. Sisi tunataka tusajili wachezaji. Nikwambie kitu, wanasema kwamba tunaambiwa tuna bilioni 20, kwamba Mo alituambia kwamba amewekeza bilioni 20. Hii bilioni 20 kwanza tunataka tuijue. Je, hii bilioni 20 ya makaratasi au ameweka kwenye akaunti ya Simba au ameweka kwenye akaunti gani? Unajua sisi bilioni 20 kwanza tunatakiwa sasa hivi tuijue iko wapi, na atuambie bilioni 20 iko wapi, na ile tuna bilioni 5. Bilioni 5 tulipewa kujiandaa kama kwenye Super Cup. Ile Super Cup tulipewa bilioni 5. Tuambiwe ile bilioni 5 tumeifanyia kitu gani na tumeifanyia kazi gani tujue, na kama kazi haijafanyika tupewe. Kwa mfano sisi tuna bilioni 20 ile ametuwekea Mo ile ya maneno, ile sio hela, ile hela ya maneno na makaratasi.
Maneno sio hela, wewe umeiona maneno, ongea ukweli, usisogonge.
Lakini tumeona wakina Chemaloni wamekuja, tumeona wakina Aubin Kramo wamekuja, tumeona na wengine wengi wamekuja.
Klamo
Wachezaji wameonekana na hela imetoka na Simba ilikuwa inapata matokeo, au Yanga alikuja kuchafua hali ya hewa.
Yanga hajachafua hali ya hewa. Nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano kama sisi hapa tuliletewa yule bwana mdogo huyu namba 2 wa Yanga, wametuletea hawa, tuliletewa kabisa, yao yao anaitwa. Tumeambiwa bwana mchukueni huyo mchezaji. Tumekuja tumembwela. Wenzetu Yanga wamekuja wanamchukua, wanakuja mpaka Max Nzengeli wamemchukua, sijui ile Kakome. Wewe angalia kama Kakome kitu alichokifanya jana. Yaani Yanga jana, angalia ukitaka kujua kwamba Yanga wenzetu wana umoja. Yanga wamefungwa lakini na mpira umeonekana. Ndio ujue.
Kwa hiyo ukisema hivyo unamaanisha Yanga ni bora kuliko Simba?
Yes.
yeah, okay, hapo
No, yeah, no doubt iko sawa. Ukiangalia yani uko sahihi, ukiangalia kama sasa hivi formation kila kitu, kuanzia uwezo Yanga wako juu, kila idara viongozi wa wanao Yanga, kila kitu.
performance kwa kila kitu, watu hawajitumi, hamna mchezaji anajituma.
Sisi hatuna viongozi. Wewe angalia kiongozi gani hapa aliokuwa mkali?
Unafikiri jana tungekuwa sisi tungekula tano kule, tungekula tano
Wewe sisi tungekuwa kule sisi sio 5, tungepigwa 7.
Lakini tumeona mmemtambulisha kocha mpya, wanasema hiyo ni dawa ya Yanga kwa sababu Yanga hawakufua dafu mbele yake.
kwa mpira huu anaweza akasaidia. Sisi hatuchezi na Yanga peke yake, hatuchezi na Yanga peke yake,
Nini wewe unaona kitaweza kutokea hapo mbele?
Yaani yule kocha anakuambiaje? Yule kocha hata akija hapa, hata akicheza na Mourinho.
sisi hatuchezi na Yanga
Yaani hata akija Mourinho kwa Simba ile ni bado. Sisi bado.
hatuchezi na Yanga peke yake.
Yaani viongozi hatuna uongozi, uongozi ni mbovu.
Viongozi wanachukua 5%
Narudia tena basi swali langu moja la mwisho.
Ndio.
Wewe unadhani Simba tatizo lake liko wapi?
kwenye uongozi,
Kuni uongozi mbovu.
Haya, kiongozi gani hafai?
viongozi wanachukua 5%
Kuanzia Mangungu, tuwageni wote na huyo tajiri Mo tunataka tujue kabisa, atuambie kabisa.
wote wote,
Atuambie kabisa kwamba je, yani kwamba atuambie Simba sio kwamba tumtaki Mo, yani kwamba aje Mo atuambie kabisa.
kwamba viongozi wana 5% kwa kila wachezaji wengine hatujui.